Last Friday. Ni kitu gani hasa kimekuvutia kuja hapa siku ya leo kama mgeni rasmi?
Mimi kwanza nimevutiwa na neno lenyewe kuwa ni ibada ya kushukuru au maombi ya kushukuru. Nikaanza kutafakari kama mtu binafsi, nayo mambo mangapi ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea ambayo natakiwa nishukuru, lakini kama mkuu wa mkoa wa Dodoma pia nikajitafakari, Dodoma umefanyiwa mambo mangapi mwaka huu? Mungu ametupa kukaa kwa amani na utulivu, mafanikio mengi, miradi, maendeleo yote yakanisukuma kuwa na mimi niwe mmoja wa kushuhudia kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tuna zaidi ya siku 360 na zaidi katika mwaka mzima, lakini Reality of Christ Dodoma ameamua kuandaa tukio hili kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Labda kuna utofauti gani wa tukio hili na matukio mengine yaliyo kutokea katika mkoa wako wa Dodoma?
Mimi nawapongeza kwanza Reality of Christ kwa sababu hii ya kukumbuka kuwa kumbe Mungu naye ni wa kushukuriwa. Mara nyingi nimeshiriki shughuli za maombi, lakini mengi imekuwa ni kuomba, sio kushukuru. Kwa hiyo ukisikia tunataka tu kumshukuru Mungu ni jambo la kumtukuza Mungu.
Okay. Kama serikali ya mkoa wa Dodoma imehakikisha vipi kuhakikisha kwamba usalama na arrangement zote kwa ajili ya tukio hili zinaenda kama ilivyopangwa?
Kama ilivyo kawaida yetu, Mungu anatulinda, lakini binadamu na sisi tunatumia maarifa yetu, na sisi vyombo vya usalama vimejipanga kuhakikisha wote wanaofanya shughuli hapa na maombi wako salama na kaa kwa amani na utulivu.
Tuna wageni kutoka Kongo, tuna wageni kutoka Dar es Salaam, tuna wageni kutoka Arusha na mikoa mbalimbali. Kama mkoa wa Dodoma kuna kitu gani hasa cha kuwavutia cha kusababisha hawa wanasema tunaweza kubaki hapa Dodoma?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, mkoa ambao unakuwa kwa kasi sana kuliko mikoa yote ya nchi hii kwa sasa. Wakifika hapa wataona kama nchi za Afrika zikija, wengi wataona hata utalii ambao unaweza kufikiri labda kule kwingine sio utalii, lakini hata utalii wa majengo kwetu ni utalii. Lakini Dodoma tunayo mazao ya zabibu ambayo hayapatikani eneo lolote la East Africa, Tanzania na hata Afrika ya Kati, tunapatikana Dodoma peke yake. Iko miradi mikubwa hapa ambayo inaonyesha kiashiria cha makao makuu ya nchi Dodoma, na kila anayekuja awe ndani ya nchi au nje ya nchi, kwa kweli wanashangaa maendeleo ya kasi na mambo makubwa yanayofanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Nchi nyingi za Afrika hawana hata SGR, hiyo tu inawatosha wao kuja kushangaa kuwa kuna treni ya